Siku chache baada ya Rais Uhuru kuanza kuwapa maskwota wa Pwani hatimiliki, kumechipuka washukiwa wa ulaghai ambao wanauza mashamba kwa bei nafuu. Zaidi ya watu 60 sasa wanaozuiliwa na polisi baada ya kukamatwa kwa madai ya kugawa na kuuza mashamba wenyewe kiholela.
Ni operesheni inayolenga walaghai wanaovamia mashamba ya wenyewe kwa kujifanya ndio wamiliki halali, kisha wanauzia raia wasiojua kwa bei nafuu,
Kuja kupimiwa ardhi wanahitajika kulipa shilingi 500, wengine wanalipa 1000 na unapimiwa ardhi, alafu yale malipo mengine unaambiwa yatakuwa ni baadaye.
wengine wakiamua miguu ni ponye. Zaidi ya watu 70 walinaswa na polisi.
Vijana wanaingia kwa makundi na mapanga, wengine na majembe, na hata kuna wakina mama ambao wanajiingiza pale, wanajifanya kama ni vikundi, ndio wanauza ardhi kwa hali ambayo haikubaliki.
Utange na Kiembeni ni miongoni mwa maeneo ambayo mashamba yamevamiwa na kuuzwa kiharamu. Risiti ambazo wamekuwa wakitumia kulaghai raia zilipatikana. Inadaiwa kuwa wanaouziwa wamepumbazwa kwamba hatimiliki zao zitatolewa na Rais Uhuru Kenyatta katika awamu ijayo.
Mimi na watu wa serikali tutapima tujue kwamba hii udongo ama shamba plot yake ilikuwa imefika wapi. Kama wewe mwananchi ulinyakua, tutakuambia utoke.
Uhalifu huu unajiri siku chache tu baada ya Rais Uhuru kutoa hatimiliki 60,000 kwa maskwota wa Pwani. Wenye mashamba wameshauriwa kuwa macho, nao raia watahadhari dhidi ya walaghai. John Juma, KTN, Mombasa.